Amen. Siku ya leo nakufundisha somo linalosema vita vya kuweka msingi. Haleluya. Vita vya kuweka misingi. Vita ni mapambano. Na tunaposema vita vya kuweka msingi, tunazungumzia mapambano ya kuweka msingi. Msingi ni nini maana yake? Msingi ni chanzo au msingi ni mwanzo. Kila mtu ambaye ameokoka au kila mtu ambaye Mungu amemkomboa anakuwa ndani yake amepakwa mafuta na ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuanza kitu fulani, ambalo hilo jambo la aina hiyo kuna watu nyuma yake au kuna watu baadaye watafaidika kutokana na huyu mtu. Kwa hiyo mara nyingi msingi unaweza ukawepo ni mmoja, lakini wanufaika wa ule msingi au wafaidikaji wa ule msingi wanaweza kuwa ni wengi. Kwa mfano, ili jengo hapa chini kuna msingi, lakini msingi sio mkubwa kama ili jengo. Glory to his name forever. Hata tofali zilizolazwa hapo chini za msingi si nyingi kama hizi zilizojengwa huku juu. Uzito wa hizo kozi au hizo laini za tofali huko chini si kama uzito wa hivi vyuma na ili paa. Kwa hiyo ili paa linafaidika, hizi tofali zinafaidika, kila kitu kilichoko huku juu kinafaidika, lakini kwa sababu huku chini kuna tofali chache zinaumia au kuna tofali chache zimewekwa kule chini kwa ajili ya kubeba kitu kikubwa. Kwa hiyo hii itakusaidia mwana wa Mungu ulioko hapa siku ya leo. Na lazima ufahamu hichi kitu. Katika hii darasa au katika hili somo kuna mahali fulani utafika alafu utagundua ni kwa nini vita yako ni vita tofauti na vita ya watu wengine. Unapokuwa umekombolewa au umeokolewa, kila mtu kuna kitu fulani ambacho ni unique, ambacho ni tofauti, ambacho mtu mwingine hana, ambacho mtu mwingine hajaandaliwa kwa ajili ya hicho, ambacho wewe unakuwa umewekewa. Na wewe unatakiwa usimame utengeneze kwa ajili ya watu wengine. Ni vyema ufahamu kila mtu umeandaliwa kuwepo ni daraja, na juu yako kutapita mizigo mingi, kutapita vitu vingi. Kuna watu ambao watatakiwa waishi bila jasho, waishi bila gharama, lakini kwa sababu ya namna ambavyo wewe umelazwa pale chini na namna ambavyo wewe umetengeneza vitu fulani katika maisha yako ambavyo vile vitu vitakuwepo ni stable, ni reliable, ni powerful, ambavyo sasa vitaweza kuhimili vitu vingine kukaa juu yake. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unaweka msingi juu ya jambo au unapokuwepo Mungu amekutengeneza kama msingi, kuna aina fulani ya maisha ambayo Mungu anataka wewe uishi, au Mungu ataruhusu wewe uishi au utembee kwenye mfumo wa hayo maisha. Kwa nini? Kwa sababu ya kukutengeneza au ya kukuandaa kuweza kuhimili vitu fulani fulani hapo usoni, ambapo kama hata kuandaa vizuri basi baadaye utavunjika. Ni kama daraja dogo ambalo halijatengenezwa vizuri alafu linapitisha tani nyingi za mizigo. Kitakachotokea ni hiki, mwisho wa siku lile daraja litavunjika. Kwa nini linavunjika? Kwa sababu msingi wake au maandalizi yake haikutengenezwa kupitisha magari yenye uzito huo. Amen. Kwa hiyo tunaposema vita vya kuweka msingi, maana yake ni kwamba kuna mapambano huwa mazito sana pale ambapo Mungu anaandaa kitu fulani katika maisha yako. Huwa kuna roho nyingi ambazo zinasimama kupambana na huyu mtu ili msingi wake uwe mbovu, au ili mwishoni mpango wa Mungu usiweze kutimia au kutokea kupitia maishani mwa huyu mtu. Haleluya. Kuna vitu Mungu atatamani avirukishe vitoke kwako viende mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, Lakini wewe uwepo kama daraja. Kwa hiyo ili uweze kupokea hivyo vitu na ili uweze kutembea sambamba, lazima uwepo umeimarishwa sawa sawa. Na kama utashindwa, maana yake ni kwamba kuna vitu vingine Mungu atavikwepesha maishani mwako, lakini kwa sababu ya usalama wako mwenyewe na pia kwa sababu ya udhaifu ulio nao. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Sasa kuna watu ambao from natural, tangu kuzaliwa kwa mama zao na baba zao, tangu watoke walikotoka, wameandaliwa kama watu ambao ya kuwepo ni msaada kwa watu wengine. Sasa mapambano ya kuweka msingi ni kwamba pale ambapo unaishi kwenye mpango wa Mungu, kuna vitu vitakuwepo vinajaribu kukusukuma ili utoke. Yaani unasema labda leteni sementi tarai 2, wanakuletea moja au wanakuletea 12. Nakwambia usiogope wala usirudi nyuma katika jina la Yesu. Niko hapa nikwambie endelea kujenga. Niko hapa nikwambie wewe ni mtu wa tofauti. Niko hapa nikwambie umeandaliwa kwa jambo maalum na Mungu wako. Niko hapa nikwambie mapito unayoyapita hicho ni kipimo chako cha imani katika jina la Yesu. Hallelujah! Glory to his name forever. Shinda hiyo vita vya kuweka msingi. Amen. Na mara nyingi watu ambao wanaekaga msingi, vita vyao vinakuwaga ni vikali sana. Sio vita vidogo. Vinakuwaga ni vita vikali sana. Hata mambo ambayo watakuwa wanakumbana nayo ni mambo ambayo si watu wengi wanaokumbana na mambo ya namna hiyo, watakuwa wanapitia special battle. Vita vya aina yake, mambo ya aina yake. Kama utajaribu kuvunja ukuta kwa kutindua, wewe kama ni msingi watakutafutia mizinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ndiye msingi. Kuna wengine hapa ni misingi ya familia, kuna wengine hata ni misingi ndani ya kanisa. Adui anatafuta akuzimisha, akunyongorote, akuzime. Haleluya. Hata Yesu alikuwa ni msingi. Ndio maana wale watu walivyoenda kwenda kumkamata, hawajakamata wanafunzi, waliona haya ni matofali, hizi ni paa tu, hizi ni nguzo nguzo, wacha tuende kwenye msingi. Wanafunzi wengine wakishikwa wanachapwa chapwa tu viboko wanaachwa, lakini huyu yeye ni misumari. Nini maana yake? Ni msingi unashughulikiwa. Vita vya kuweka msingi. Kuna wengine Mungu amewaandaa kama msingi wa mafanikio kwenye ukoo wa kwenu. Yaani wewe umeandaliwa kama msingi wa mafanikio, mwarobaini wa mafanikio au mwarobaini wa roho ya umaskini. Wengine mmeandaliwa kama msingi wa kufungua familia kwa namna fulani. Wengine mmewekwa kama misingi ya nchi. Wengine mmeandaliwa kama misingi ya aina mbalimbali tu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa unapokuwa umeandaliwa kama msingi au kama mtu ambaye unakuwepo the first one, unique person, lazima katika ulimwengu wa kiroho viboko vitakavyotumika kukushughulikia au elimu unaotakiwa wewe uwepo nayo kupambana, lazima uwepo na elimu ambayo ni kubwa kuhimiliana na yale mambo makubwa, kwa sababu ukikosea tu umekosesha watu. Sasa mimi naomba nikufundishe misingi michache au aina tofauti za misingi siku hii ya leo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Haleluya. Si unaona huyu mtu mmoja Abrahamu. Abrahamu Mungu anamwandaa kama foundation au kama msingi. Msingi wa nini? Msingi wa baraka. Msingi wa nini? Msingi wa watu kumjua Mungu. Msingi wa nini? Msingi wa dunia kubarikiwa. Msingi wa nini? Msingi wa jamaa za ulimwengu kumjua Mungu. Sasa Mungu anatamani dunia imjue na dunia ibarikiwe, lakini Mungu haendi kwa dunia nzima.
Mungu anachagua msingi mmoja. Ndio maana nikakwambia kwamba mara nyingine wewe unaweza ukajiona ni wewe mwenyewe, lakini wewe ni mkate wa watu wengi, wewe ni faida ya watu wengi, wewe ni zawadi kwa watu wengi, wewe ni msaada kwa watu wengi. Ndio maana lazima ujichunge kwa faida ya watu, kwa faida ya mpango wa Bwana. Haleluya. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, nina mpango wa kubariki jamaa zote za dunia. Nina mpango wa kuifanya dunia inijue. Nina mpango wa kuzungumza na dunia, lakini nataka msingi mmoja ambao nitautumia ili kutokea kwa huyo mtu niweze kuibeba dunia. Yaani dunia iwepo ina sababu ya kuzungumza, lakini kutokea juu ya yule mtu mmoja. Mungu anaenda anamwambia, toka mahali uliko. Usije ukafikiri ilikuwepo ni jambo la kiperemende au jambo la kibiskuti au jambo la kijuisi juisi au jambo tamu tamu, mtu kuambiwa atoke nyumbani kwao alikozaliwa na kwenye familia yake, aondoke alafu aende mahali asikopajua, eti tu kwa sababu mbeleni kuna ahadi ya Bwana. Sio kitu rahisi. Wewe mwenyewe tu hata ukiendaga kwa watu huwezi hata kulala. Watu ajabu kweli. Yaani hata kama ni moshi huko juu wapi sijui wapi, anasema leo leo naenda nyumbani kwangu. Hata kama ni saa 6 ya usiku nitakwenda. Kuna watu wengine sasa, lakini angalia, huyu anaambiwa utamwacha baba yako mkubwa, baba yako mdogo, mashangazi zako, wajomba zako na jamaa ile kuzunguka, alafu unatakiwa uondoke uende mpaka mahali nitakapo kuonyesha. Hebu angalieni huyu mtu mmoja anaanza kupitishwa kwenye vipimo mbalimbali ili ya kwamba afanyike sababu ya jamaa za dunia. Sikiliza, kufanyika sababu ya mpango wa Mungu sio jambo ambalo ni rahisi. Kufanyika sababu, the source of, chanzo cha kitu fulani, chanzo cha ukombozi kwa watu, chanzo cha baraka kwa watu, chanzo cha watu kumjua Mungu. Kufanyika sosi sio kitu rahisi. Kuna upako maalum unaoitwa upako wa kisosi. Kisosi sio ile bakulia, yani nazungumzia source in English manake sababu. Yani kuna upako wa sababu, kuna upako wa kichanzo, kuna upako wa kiini. Kiini, wewe kama ni kiini cha jambo fulani, unahitaji misuli ambayo watu wengine hawana. Ndio maana kwenye msingi huku tumeweka zege kali zaidi ya kokoto, lakini sometimes kwa sababu kinachokuja hapo juu ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kimekaa juu ya. Kwa hiyo ukikoroga vibaya, maana yake ni kwamba mbeleni mambo yatavunjika vibaya. Mungu wangu akusaidie sana, mwana wa Mungu. Kama mko watu ambao mmeshaharibu, Mungu wangu akusaidie sana, akurejeshe kwenye mstari ulionyooka. Haleluya. Sasa anapewa hiyo ukurasa wa kwanza, anaambiwa wewe kama sosi, wewe kama chanzo, cha kwanza cha kufanya lazima ufanye kitu ambacho hakunaga mtu mwingine alishafanyaga. Acha familia ya kwenu, ondoka, alafu nenda mahali usikojua. Ibrahimu akatii hilo, akafanikiwa. Mungu anamwambia katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Naendelea kukupitisha kwenye maeneo magumu ambayo ni watu wachache wamepita, lakini wewe nataka nikupitishe ili nikuimarishe, ili uweze kuibeba dunia na kubeba jamaa za dunia. Si kitu kidogo kubeba jamaa. Jamaa sio wale marafiki tunaosema labda ni jamaa yangu, hapana. Maana yake kubeba koo za dunia si kitu kidogo. Mungu akamwambia nitakujaribu pia kwenye hilo hilo eneo la uzao. Sasa niambie, unaitwa baba wa mataifa, alafu Mungu huyo huyo anakuzuilia usipate mtoto. Maana sio shetani aliyemfunga Ibrahimu tumbo, sio shetani aliyemfunga Sara tumbo. Fuatilia Biblia yako vizuri. Ibrahimu alipitishwa kwenye mtihani. Kwa hiyo kule kukosa mtoto haikuwepo ile ni ishu ya kuvunja roho za utasa. Ile ilikuwepo ni kesi ya kimbingu kwamba huyu mtu anaangaliwa, kwa sababu mtu ambaye anaenda kwenda kuweka msingi, kuwepo baraka kwa jamaa za dunia, lazima kwanza apitishwe kwenye uzao wake mwenyewe. Maandiko anasema akasota kwa muda wa miaka 25. Huyu ni baba wa mataifa mengi. Haleluya. 75 mpaka miaka 100 ndo anaenda anapata mtoto. Mungu anamuita akiwa na miaka 75, Anasema naye akiwa na miaka 75, anaenda kwenda kupata mtoto akiwa na umri wa miaka 100, karne moja ndo anaenda anapata mtoto wa kwanza. Sara naye anaenda anapata mtoto akiwa na umri wa miaka 90. Hawa ni watu ambao wanaitwa mafaunda. Upako wa kifaunda sio upako rojorojo. Upako wa kifaunda, wa kifoundation, wa kimsingi sio vitu vya ujiuji, ni vitu ambavyo ni konka. Kama unavyoona kweli zege kwenye msingi inakuwepo ni kali, ni konka, ndivyo ambavyo watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya mambo fulani fulani maalum au special case, ni watu ambao vitu fulani fulani vinarusika na watu wanaangaliwa qualification zao. Wewe huwezi kupitishwa ukalalamika lalamika alafu ukaekewa 100 ya 100. Hapana, unakatwa max. Founder, mafounder haya ya mataifa wanaitwa ni baba wa mataifa mengi, mama wa mataifa mengi, baraka waliobarikiwa ili wawe baraka kwa dunia. Wanaanza kusokotwa, kukorogwa, pigwa kwanza miaka 25 ya kukosa mtoto. Walikuwepo na damu ya kupendwa na watu wengi, lakini wao wenyewe walikuwepo wamezuiliwa uzao. Maandiko yanasema Abrahamu alikuwepo na watoto na watu 300 nyumbani kwake. Hawa walikuwepo ni wafanyakazi. Leo hii kuna viwanda vingi vinaitwa viwanda, lakini havina wafanyakazi hata 100. Huyu hao walikuwepo ni watu wa nyumbani tu 300. Lakini pamoja na hayo yote, Bwana alikuwa anampitisha kwenye hilo eneo ili kuangalia msingi wake. Maana sasa huku juu anaenda kwenda kuibeba jamaa za dunia, anaenda kwenda kubeba mataifa na dunia. Kwa hiyo Mungu akawa anampitisha, anampata mwana wa ahadi baada ya miaka hiyo. Hiyo tukasema ni lango la kwanza, ameshinda lango la kwanza. Huyu anaandaliwa, anasukwa, anatengenezwa kama baba wa mataifa. Unapokuwepo umechaguliwa au uko kwa mpango fulani wa Mungu, pointi namba moja, lazima ujue kwamba utakuwa unapitia mambo ambayo ni ya tofauti. Historia yako itakuwepo ni historia ambayo kidogo imekaa kipekee, lakini pia utakuwepo unapitia mambo ambayo sometimes ukimwambia mtu hawezi kuamini. Lakini pia sometimes utakuwepo ni mtu ambaye Mungu anaongea na wewe vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Hebu fikiria, unaitwa baba wa mataifa lakini hauna mtoto hata mmoja hata wa dawa. Na sio jaribu la miaka miwili. Leo hii watu wakiingia tu kwenye ndoa mwaka mmoja tayari vilio, wameshazunguka karibu Arusha nzima kwenye maombi. Jumanne sijui yuko wapi, Alhamisi sijui yuko wapi, Jumatano sijui yuko wapi, picha, maji, juisi, nini, nguo kwa madaktari wengine mpaka Nairobi. Mwaka mmoja tu anakuambia nina shida sana ya mtoto. Mwaka huu sasa angalia miaka 25. Huyu mtu hakuna cha hospitali, amekaa anajua ya kwamba ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Wanakuja wale wabibi wa Kimasai wale wa kuchua, wanamwambia Abrahamu, hebu mlete huyo Sara tu tukamchue. Anawaambia kwamba ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Oh, rabobosheke. Haleluya, haleluya. Hebu njoo twende kwa mganga bwana, umechezewa. Anawaambia kwamba mambo haya sio ya kuchezewa, mambo haya ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amesimama wala hahangaiki. Au ni watu wangapi leo wanaomwamini Bwana wanapopita kwenye maeneo mbalimbali maishani mwao wana uwezo wa kutulia, wana uwezo wa kusema ninachojua ni jambo moja tu, Bwana yuko pamoja nami ndani ya bonde la uvuli wa mauti. Si watu wengi, ni watu wengi unakuta wanahangaika. Sara alikuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja na mbingu. Abrahamu alikuwepo na mawasiliano ya moja kwa moja na nani? Malaika walikuwepo wanatumwa wanazungumza, na walikuwepo wanaamini. Sijui kama kwanza unaamini hicho kitu kwamba hapa ni malaika wa Bwana anazungumza na nani? Na wewe. Tofauti na watu wengi wa siku za leo wanavyoweza kuhangaika, wanahama kanisa moja mpaka kanisa lingine, wanahama mhubiri mmoja mpaka mhubiri mwingine, wanahama nabii mmoja mpaka nabii mwingine, wanatafuta nabii mkali zaidi. Nisikilize, kuna minyororo mingine sio ya kimanabii, Ni vitu vya sababu, yani ni vitu ambavyo for the purpose, kwa sababu ya reason fulani. Hata ukiwaamsha wakina Musa na wakina Samueli watakwambia for that I'm sorry. Kwa habari ya jambo hilo kaa na Mungu wako sawa sawa. Haleluya. Kuna vitu vingine Bwana wewe hata ukinywa dramu ya juice haviwezi kukuachia. Hata ukichota furushi lori la udongo haviwezi kukuachia. Nakwambia ukweli, ni Mungu peke yake tu ndio anatakiwa aseme neno moja juu ya maisha yako, si mwanadamu awaye yote. Unanielewa mwana wa Mungu? Kuna vitu vingine hata ukitoa sadaka zinazoitwa sadaka za aina gani, lakini hizo vitu sio kwa ajili ya sadaka. Ni vitu ambavyo yani sijui nikwambiaje, havipo kwa sababu wewe umevitaka na haviondoki kwa sababu wewe huvitaki. Sasa sijui kama hapo labda unanielewa vizuri. Hujaviita wewe na havipo kwa sababu yako wewe, na pia haviondoki kwa sababu yako wewe, wala haviondoki kwa wakati wako wewe. Unanielewa mwana wa Mungu? Ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa hiyo Sara yawezekana alipanda milima yote, yawezekana aliomba, yawezekana, lakini ndio kwanza anagonga mwaka wa 10, wa 15, 16, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Mungu anamwambia sasa hapo nimeshakunyoosha, unastahili sasa angalau kubeba jamaa za dunia. Hivi ni vita vya mweka msingi, hivi ni vita vya founder, hivi ni vita vya mtu ambaye anajenga historia, hivi ni vita vya mtu ambaye anafanyika sababu ya kufungua mlango wa nyumba ya baba yake, mlango wa nyumba ya mama yake, mlango wa taifa lake. Haleluya! Ikawa hivyo. Kwa hiyo haikuwepo kazi rahisi, haikuwepo vita rahisi ya kuweka msingi huu ili dunia nzima imjue Mungu. Wengine walikuwepo wanamdhihaki, wanamwambia, baba wa mataifa bwana, karibu leo njoo nyumbani kwangu. Vipi, una watoto wangapi sasa? Ibrahimu anainama chini anasema, Bwana, sikia dhihaka hizi nazodhihakiwa. Alafu moyoni mwake akisikia nafsi yake inainama, anamwambia Bwana, nitie nguvu. Inakuwaje Mungu anapokuambia kwamba nimekubariki, wewe ni mbarikiwa na kwa wewe jamaa zako zitabarikiwa, lakini mfukoni kwako huna hata 500? Nini kinachoendelea? Na sio jaribu la wiki moja au wiki mbili au mwezi mmoja. Yaani kuna watu nyinyi mnacheza kweli. Unapitia moto mwezi mmoja unaanza kulia. Mwezi. Sina hela, sina nini. Kwa muda gani mambo yako magumu? Nakwambia ni mwaka wa pili sasa. Utaharibu mambo. Mafaunda wanapitishwa kwenye mambo ya kijeshi. Wewe huwezi kuwepo mwanajeshi unaamka tu asubuhi unasema kwa kweli leo sitaki tena jeshi. Hey. Kirahisi hivyo tu. Founder umetolewa kuwepo wewe ni sadaka ya taifa, ili watu wengine wasiuawe, watu wengine wawe sawa. Wewe ni mlinzi, umewekwa, unatangulizwa mbele, ufungue kifua chako kwa ajili ya watu wengine. Alafu unaamka tu unataka kuhujumu serikali ya wapi? Ya mbinguni. Kwa hiyo Abraham mara nyingine anasema Bwana nimechoka. Bwana anamwambia we unaharibu jamaa za dunia. Bwana, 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 Bwana sasa Bwana muda umeenda. Bwana anamwambia wewe ni baba wa mataifa, utaharibu mataifa. Mpaka wa Masai huko Arusha utawaharibu. Kwa hiyo lazima ukae sawa sawa. Kwa hiyo utakachokipata katika maisha yako kama wewe umeandaliwa kwa ajili ya kuweka msingi mmoja, utakuwepo unapitia vita ambayo ni ya tofauti. Mbili, utakuwepo unakumbana na ahadi nyingi za Mungu, lakini katika uhalisia hautaziona kwa wakati huo. Utaonyeshwa unanyonyesha, lakini bado hauna mtoto. Utaonyeshwa una gari nzuri, umepata pesa, unasaidia yatima, unasaidia wajane, lakini utaamka asubuhi ndio kwanza kodi ya shilingi 15,000 inakukimbiza ndani. Ukisikia tu hodi, hata kama unakunywa chai yako labda ya rangi, umeshamwaga chini kikombe, umeshatupa, roho inaenda ti, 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 amekuja, amekuja, kumbe wala pressure. Yani unakutana na hizo storms na hizo pressure za namna hiyo, lakini usiku ukifunga macho, Bwana anakuonyesha wewe ni mtu mkubwa, ni mbarikiwa, ni mtu mkubwa, unasaidia watu, unatembea huku na huko, lakini katika hali ya kawaida unakuwa bado unapita mahali ambapo ni pachungu. Nini maana yake? Kuna kitu unarekebisha, kuna kitu unakitengeneza, umeandaliwa kama mjenzi. Sasa angalia sana katika Maisha yako hayo ya imani au hayo ya rohoni. Na mara nyingine pia uwepo ni mtu mwenye uwezo wa kupambanua sampuli za aina mbalimbali za mambo unayoyapitia. Vita ya shetani, vita ambayo ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, na vita vingine ambavyo vinatokea without any reasons. Haleluya. Kwa hiyo utakuwepo unaona vitu vingi vingi, lakini katika uhalisia utakuta vile vitu havipo. Hasa utakuwepo unaona vitu ambavyo vinaendana na vita ulionayo. Kama ni uchumi, utaziona ahadi nyingi za Bwana za kukubariki, lakini bado utakuta kuna vitu vinakataa. Kama ni ndoa, utaona vitu vingi. Kama ni utumishi, utaona vitu vingi. Utakuwepo unaona umepona, utakuwepo unaona uko sawa kabisa, lakini still there are most of things vitakuwepo bado ni kama mwiba. Sasa unapoona hivyo, usimuone Mungu wako kuwa ni muongo. Hapana. Mara nyingine Mungu huyavuta mambo yaliyo mashariki, huyavutia magharibi. Huyavuta, anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Huo ni msingi namba 1. Wewe ni unaweka msingi wa aina gani? Wengine mmezaliwa kwenye familia ambazo hazijui A wala hazijui B. Yaani ndio kwanza unajikuta ndio kwanza umeokoka mwenyewe. Watu wote wamekuzunguka hapo ni waabudu miungu. Yaani ndio kwanza umegubikwa na ukiwa wa ajabu, kwa sababu hauna mtu hata wa kuomba naye. Hauna mtu ambaye unaweza hata ukamshirikisha hata jambo mwenye ufahamu. Kwa hiyo unakuta mishale yote ya huo ukoo, ya hiyo familia, mishale yote unakuta imenyooshewa kwako. Yote kabisa unakuta imenyooshewa kwako. Na yale maroho yote ambayo yamekaa pale, unakuta yale maroho yote yamekusimamia wewe kidete kooni. Manake yanajua wewe utakapoponyoka utakuwepo ni sababu ya kuponyosha na wengine. Wanajua utakapokuwa huru utawafungua na wengine watakuwa huru. Hata usipotamka kwamba fungukeni, wewe ukishafunguka tu ile nuru yako itaangaza. Kwa hiyo wewe utakuwepo ni muhanga wa kwanza wa kusukumwa sana ili uanguke chini, ili wale spirit waendelee kutawala. Kama ni roho za kutokuolewa, mara nyingine umeokoka, usiku unaota uko na wale marafiki wa zamani sana, kama miaka 25 iliyopita, mko mahali fulani mnacheka, mnaongea, mnakunywa bia huko. Ujue tayari hapo kuna limnyororo likubwa sana limeandaliwa, linatafuta kukuburutia. Ndio maana unaweza kuona watu wengi sana wametoka ndani ya wokovu wamerudi kwenye dini zao za zamani. Nini maana yake? Kuna namna fulani wale maspirit, wale maroho, yale mafalme yanapoona kamtu kamoja kamechomoka miongoni mwa watu wengi, yale maroho yote yanaachana na lile jeshi, alafu linaanza kuinua mapanga juu yako. Nini maana yake? Wanajua wewe ni mweka msingi, wanajua wewe utaleta uharibifu, wewe utasababisha hata na wengine wakombolewe. Kwa hiyo wale spiriti wanahakikisha wanakupiga. Adui anapoona kamtu fulani kamechomoza miongoni mwa watu wengi, huwa daima yote majeshi yote yanasimama yanapambana na huyu mtu mmoja. Yesu anasema hivi, mtu mwenye kondoo 100 akipotelewa na kondoo mmoja, anawaacha 90 na ngapi? Anamtafuta huyu. Kwa hiyo kama nyie wote ni giza katika jamii ya kwenu, wewe ukiponyoka ukaingia nuruni, wewe ni sawasawa na kondoo aliyepotea mikononi mwa shetani. Kwa hiyo shetani ataacha kuhangaika na watu wale wote, majeshi yote yataingia msituni, yataingia porini, agenda ni fulani, anatafutwa ili arudishwe kundini. Kwa hiyo maana wanajua sasa huyu mtu anaenda kwenda kuanza kuweka msingi fulani ambao msingi utapindua utawala fulani, alafu utasababisha utawala fulani uingie. Utaondoa giza la umaskini, utaleta giza la utajiri. Utaondoa giza la watu kutokuolewa, historia mbaya kwenye hii ukoo, tangu mashangazi, tangu enzi na enzi, tangu mabibi na mabibi. Huyu anaenda kwenda kuvunja ufalme, anataka kwenda kuleta msingi mpya, lazima tumpindue. Labda watu wanakufaga na miaka 30 na miaka 40. Huyu ameokoka, anaenda kwenda kupindua huo ufalme wa mauti, lazima tumshughulikie. Kwa hiyo unakuta hawataki wewe ujenge ule msingi, Uwe ni msingi wa mafanikio, uwe ni msingi wa afya. Kuna familia zingine wana magonjwa yale ya kurithi, au unasikia tu kwamba ukoo watu wanafia nyumbani, au wanazalia nyumbani, au wanafiaga shambani, au sijui wanakuwa kwaje. Sasa unapochomoza ujue kuna namna fulani Mungu amekuweka pale kama finisher. Hebu sema finisher. Bwana amekuandaa kama finisher. Finisher maana yake ni mmalizaji. Yaani unaenda kwenda kumalizia, kusafisha, kumalizia. Mafinisha oye! Mafinisha oye! Hallelujah! You are going to finish. Unaenda kwenda kumaliza kitu fulani. Unaenda kwenda kumaliza historia fulani. Unaenda, yani wewe ndo una ufunguo, una master key. Unafungua kacha kacha kacha, kufuli wa laana kacha kacha kacha. Alafu unaingia hatua yako kwanza, alafu unawaambia watu nifuateni, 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 nifuateni. Hallelujah! Glory to the name forever. Ninajua mko watu ambao mna vita vikali, lakini maombi yangu kwa Mungu ni haya: usije ukaharibu measures, usije ukaharibu vipimo, usije ukaharibu uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Mungu kukuokoa wewe miongoni mwa watu wengi haikuwa kwa bahati mbaya. Ni Mungu ameona wewe mkononi mwako unafaa na unastahili. Sasa usije ukaja ukafanya uzembe ukazamisha gari kwenye matope. Alafu ukazamisha pale ukakaa pale ukasema sasa basi liwalo na liwe. Hapana. Roho wa Mungu atakuuliza, hukuwa na four wheel? Utasema nilikuwepo nayo. Haukuwa na damu yangu, nilikuwepo nayo. Haukuwa na jina langu, nilikuwepo nayo. Haukuwa na mamlaka, nilikuwa naogopa sana. Atakuuliza, kwani nimekuambiaje kwenye Yoshua 1 sura ile ya 8? Je, si mimi niliyekuamuru usiogope wala usifadhaike? Haleluya. Songa mbele Bwana, mtu wa Mungu. Wewe usiangalie mambo yanayokuzingira. Wewe jihesabu ya kwamba umestahili kupatwa na hayo kwa sababu ya ule utukufu wa Bwana ulioko mbele yako. Wewe ukishaona unapita mahali pembamba sana, usiishie tu unajua kulaumu kwamba mbona ni mimi tu, mbona ni mimi tu, mbona ni mimi tu, mbona wengine wanasikiwa. Hapana. Njia za watu hazifanani, na watu hawajazaliwa kwa kazi moja. Hapana, watu wamezaliwa kwa makusudi mbalimbali ya Bwana, na usitake kukopi wala kufanana na mtu mwingine yeyote. Haleluya. Kuna watu wana ugonjwa huu, wanapenda kufanana na watu, wanapenda kujifananisha na watu, wanapenda kuwa kama watu fulani fulani hivi, au wanaigaiga. Sikiliza, kila mtu yupo kwa wakati wake na kwa kusudi lake. Sasa ukitaka kufanana na fulani, na wewe nani atachukua, nani atafanana na wewe? Maana Mungu ametuweka tofauti huku duniani. Wote ni wanawake, wote ni wanaume, wote ni watu fulani, wote ni weusi, lakini kwa ndani hatufanani. Haleluya. Kwa hiyo usiangalie sana ukalaumu mara nyingine kwamba mbona mimi napitishwa hapa, mbona mimi iko hivi, mbona fulani alitoka hapa, inakuwa kwaje? Hapana. Hebu naomba tuangalie mtu mwingine ambaye naye aliandaliwa kuwa kama nini? Msingi wa kuhifadhi watu. Fungua kitabu cha, angalia kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa uokovu mkuu. Haleluya. Hebu mpe Bwana kama anavyostahili. Hebu rudieni tena maandiko hayo. Mstari wa 5. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha za watu. Glory to his name forever. Kumbe kuna majaribu mengine ni Mungu anayaleta kwako, lakini ni ili aje akakufanye msingi. Sasa huyu hapa ni Yusufu anaongea maneno. Anawaambia ndugu zake kwamba msihuzunike, msijisikie vibaya, msijishuku mioyo yenu vibaya kwa sababu eti nyie mliniuza, kwa sababu sio nyie mlioniuza, bali ni Mungu alinileta huku ili nihifadhi maisha ya watu.
Haleluya. Sasa angalieni, Yusufu ameuzwa utumwani. Kumbe tangu kuzaliwa kwake Mungu alishamwandaa kama ni msingi wa dunia. Alipozaliwa Mungu alimwandaa kama msingi wa nini? Wa dunia. Kwa namna gani? Yaani Mungu alimwandaa kuwepo ni shibe wakati wa njaa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba mtu wa namna hii, nimekuambia mwanzoni kwamba watu wote wanaoandaliwaga na Mungu kwa ajili ya mambo makubwa au mambo magumu au mambo ya tofauti, huwa wanapitia vita ambavyo ni vya kipekee. Kwa hiyo maandiko yanasema Yusufu akashikwa akauzwa. Alipouzwa ameenda kule Misri, akakumbana tena na matatizo tena mengine ya kusingiziwa kesi ya ubakaji. Akaingia tena gerezani. Kumbe katika yale mambo yote ni shetani alikuwepo anatafuta namna fulani ya kumvuruga Yusufu ili asije kuwa msingi. Shetani ameshaona wewe ni msingi. Kwa hiyo adui anatafuta kukuharibu wewe ili watu wengi zaidi waende wakafe. Hebu jiulize swali hili, kama Yusufu angeanguka kwenye ile dhambi ya zinaa, au kama Yusufu asingeuzwa utumwani kule Misri, nani ambaye angemtafsiria Farao ile ndoto? Yuko. Nani ambaye angemshauri Farao habari za kuficha chakula kwa ile miaka 7? Yupo. Nani ambaye angekuwepo waziri mkuu kule Misri? Yuko. Huyu alikuwepo waziri mkuu, ni Mungu alimpa hicho cheo ili na ndugu zake wapate auheni kupitia kile cheo chake. Na ndio maana hii lazima nyinyi watu wa Mungu muifahamu kwa undani sana. Sio kila kitu kizuri Mungu anachokifanya juu ya maisha yako anakifanya kwako ili iwe kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na ndio maana ujifunze sana mara nyingine usiwepo king'ang'anizi wa vitu. Kuna vitu vingine Mungu anakupa lakini ni kwamba anakupitishia tu, ni vya watu wengine. Na mara nyingine mapito pia unaopitishwa sio kwa ajili yako tu, ni Mungu anakupitisha ili baadaye uje kuwepo ni msingi fulani kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya watu wengine. Sasa angalieni, Yusufu anauzwa, anapitishwa kwenye hilo jaribu la kwanza la kukataliwa na kuuzwa. Anaingia jaribu la pili la kushinda roho ya zinaa. Lakini Yusufu alijitahidi kuqualify kwenye yale mapito ambayo yalikuwepo yanaruhusika. Hii ni swali la kurudishia tena. Umequalify kiasi gani kwenye vita unaopitia? Kumbuka daima yote, unapoporomoka kuna watu utawaporomosha. Halo? Halo? Kwa hiyo Yusufu angeanguka kwenye ile dhambi, maana yake ni kwamba Mungu asingemtumia tena. Hata huo uwezo wa kutafsiri ile ndoto isingekuwepo tena. Kwa hiyo njia ile ingekuja na Farao asingejua la kufanya. Lakini Mungu alimwandaa kama msingi. Mko watu wengi mmeandaliwa kama misingi mbalimbali, mmewekwa kama sababu mbalimbali. Hebu Mungu wangu akufungue macho, ujitambue wewe ni nani katika Bwana. Haleluya. Wacha kukata tamaa, mwana wa Mungu. Hebu uwepo mwaminifu kwa mambo unayoyapitia. Usipende sana kutoka nje ya kambi na kurudi tena nje ya kambi. Kuna sometimes unaweza kutoka nje ya chumba cha mtihani ukarudi ukakuta tayari malaika wa Bwana ameshafunga chumba cha mtihani. Hivi jamani, huwa mila, labda niulize walimu kwenye chumba cha mtihani, tena nafikiri sijui mna mitihani. Huwa kwenye mtihani mnaruhusu wanafunzi kufanya noise? Mtihani gani mgumu, hesabu mbovu, huyu mwalimu aliyeandaa mtihani wa ovyo. Mungu mnaruhusu kitu cha namna hiyo? Kuna sheria. Kwanza hata hakuna kuongea, hakuna kukutwa hata na karatasi yoyote ile. Tena kuna wengine uaga kabisa, yani ukikutwa ni kosa la jinai, unafutiwa matokeo. Sasa mimi naomba nikuulize mwana wa Mungu, je, kama umeshafutiwa matokeo yako yote ya tangu ulipookoka mpaka leo, kosa tu la manunguniko, Roho wa Mungu anasema sasa, huyu mtu tangu aokoke miaka yake 20, naamua kufuta matokeo yake yote, taabu yake yote na uvumilivu wake wote, kwa jambo hili moja alilonifanyia nafuta. Ikikutokea unafanyaje hiyo? Taabu yako yote ni bure. Maana Yusufu aliletewa jambo moja tu la zinaa, akaambiwa sasa Yusufu, hili jambo hapa nakuletea, ukianguka katika hilo basi Taabu yako yote, hata ile ya kuvumilia kuuzwa, machungu yote uliyopitia, tunafuta, unaanza upya. Lakini Yusufu alijitahidi, akamwambia Bwana, kwa kadri ya uwezo wangu nitapambana na hii vita mpaka niishinde. Mungu amekuweka mwana wa Mungu kama msingi, na watu hawana dawa, wewe ndio mwenye dawa. Na wewe Mungu amekuinua kama mjenzi, wewe ndio mwenye master key. Ukifungua mlango unaingia na wengine pia wanaingia nyuma yako. Unabadilisha historia. Ndio maana Yusufu alipofungua huo mlango akaingia ndani, akasema jamani, nileteni familia ya kwetu yote ije huku sasa Misri. Msikie huko tena kwenye nini? Kwenye njaa. Hebu Mungu wangu akusaidie uende ukavunje msingi alafu ukajenge msingi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Lakini naomba ufuatilie maneno ya Yusufu. Yusufu alikuwepo ni mtu mwenye kujitambua. Angalia anapowaambia ndugu zake. Anawaambia jamani, ni ukweli kabisa mmefanya kosa kubwa kuniuza mimi ndugu yenu. Lakini hamjaniuza kwa akili zenu, wala sio nyie mlionipeleka kule Misri. Ni Mungu alinipeleka kwa kusudi niende nikahifadhi maisha za watu. Sasa angalieni, anayeteswa ni mmoja, anayepitia majaribu ni mmoja, anayeumia ni mmoja, lakini maisha za watu wengi zinaenda kwenda kupona. Sasa inakuwa kwaje kama unapelekwa kwa ajili ya kuhifadhi maisha ya watu, alafu wewe mwenyewe hautaki kupelekwa? Maana yake ni kwamba utaangamia wewe na wale ambao walikuwepo wahifadhiwe na wewe. Hebu Mungu wangu akupake mafuta. Ninajua mara nyingine vita vya waweka misingi ni vita vigumu sana, lakini kilio changu mbele za Mungu wangu ni hichi: kila mahali unakopita uende ukang'ae kama dhahabu katika jina la Yesu. Nasema uende ukang'ae kama dhahabu kwa jina la Yesu. Ukamaliza huo msingi katika jina la Yesu. Ukakamilisha huo ukuta katika jina la Yesu. Ukafungue huo mlango katika jina la Yesu. Haleluya! Hebu uwe mwaminifu katika mazingira ya aina yoyote yale unayoyapitia. Kitabu cha Nehemia 6 mstari wa 2. Vita vingine ambavyo mweka msingi anakuwepo navyo, utakutana na watu ambao watakuwepo wanakupotezea muda. Yaani utakuwepo unakabiliana na watu ambao changamoto yako kubwa katika kuweka kwako msingi, watu ambao watakuwepo wenyewe shetani anawatumia kwa ajili ya kukupotezea muda. Yaani angalieni huyu mtumishi wa Bwana yupo kwenye kazi, tena maandiko yanasema kwamba kazi ngumu, alafu wanainuka watu ambao wanamuita aache alichokuwepo anakifanya, alafu awaendee. Sasa huyu mtu wa Mungu alikuwepo na hekima, anawajibu, anawaambia, hapana, kwa nini kazi ikome hapo ninapoiacha niwajie nyie? Nini maana yake? Katika ulimwengu wa kiroho hawa wakina Sanbalati walikuwa wamevalishwa roho ya aina fulani ili waweze kumkwamisha huyu asiujenge ule msingi ambao alikuwepo anaujenga. Maana Nehemia alikuwepo anajenga msingi wa Yerusalemu, Yerusalemu ambayo ilikuwa imeshaangamizwa, na Mungu akamuinua akamtenga kwa kazi maalum ya kwenda kusimamisha malango ya Yerusalemu kwa upya na zile kuta kwa upya. Lakini sasa maandiko anasema shetani akawa amemuinulia watu ambao usiku na mchana walikuwepo wanaumiza vichwa vyao ni namna gani ya kumfanya Nehemia apoteze mwelekeo. Sasa nisikilizeni wana wa Mungu, jambo lolote ambalo unaamua kulizingatia la kimungu kulifanya, changamoto au vita nyingine ambayo adui huwa anaileta kwa siri sana, atakuwepo anakuinulia mambo ambayo yanakupotezea muda, au watu ambao watakuwepo kazi yao kubwa ni kupotezea we nini muda. Kuhakikisha kwamba kama ulikuwepo karibu na Mungu sana, wanachukua ule muda wanaweka kitu kingine. Wanaweza kukuinulia labda hata roho ya kesi, ukapata kesi fulani, kwa hiyo ni mtu wa mahakamani, ni mtu wa kutwanga na njia, au sometimes wanakuinulia tu watu ambao hawa watu watakuganda kwa namna fulani, ambao kwa namna moja au nyingine spidi yako ya kujenga msingi, spidi yako ya kusimamia jambo fulani ambalo ulikuwa umedhamiria kulisimamia mpaka mwisho, ile spidi yako inapwaya au ile spidi yako inapungua.
Sasa angalieni huyu Nehemia anajenga, alafu ghafla bila aibu wakainuka watu ambao eti wanamuita aache kufanya alichokuwepo anakifanya, alafu eti aende wakutane naye mahali fulani. Lakini maandiko yanasema kwamba walikuwepo wamekusudia kumfanyia mabaya. Haleluya. Huyu ni mweka msingi. Huyu ni mweka msingi. Mungu amemuita kama kichwa kwa ajili ya kubeba watu wengi, kwa ajili ya kujenga ukuta ambao ndani ya ule mji walikuwepo wanatakiwa kuishi watu wengi, lakini Mungu amemtoa mmoja kwa ajili ya kusimamia ile kazi, na hiyo vita ikawepo inaelekezwa, lakini huyu mtu wa Mungu aliweza kuishinda ile vita. Lazima mjifunze kuwepo serious juu ya kutekeleza makusudi na mapenzi ya nani? Ya Bwana. Usipende sana vitu ambavyo vinakuja kuja kuingilia utaratibu wako na Mungu. Kataa. Kumbuka daima yote Mungu amekuweka kama kichwa. Kumbuka daima yote Mungu amekuweka kama chombo fulani katika ulimwengu wa kiroho. Na mahali pengine anasema kwamba kwa wewe atajitwalia utukufu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu akawajibu wale watu kwa hekima, akawaambia, kwa nini niache kazi ikome, na kazi nayo ni kubwa na ni nzito? Kwa nini niache ikome alafu niwajie nyie? Nini maana yake? Alikuwepo anashinda jaribu la kupoteza muda kwa akili na kwa hekima. Haleluya. Si kuna watu wengi tu hapa uaga, hata kama labda kuna ratiba labda fulani ya kimungu, unaweza ukaitwa mahali alafu ukaacha ukaenda kule mahali. Huwezi hata kusema kwamba jamani, kwa nini kazi hii ya Mungu hapa ikome na ni kubwa na ni nzito, si nitakuja. Wangapi huwa mna ujasiri wa kuzungumza maneno kama hayo? Ndio baadaye ukipigiwa simu, mbona hujaonekana Jumapili kanisani? Kwa kweli niliitwa na mjomba, alifikia kule Njiro. Kwa hiyo alituita, ndio nilikuwepo niko huko. Lakini Nehemia aliwaambia no, kwa nini kazi ikome nayo ni kubwa, sina muda wa kuja huko. Alijua ya kwamba akilose point fulani kuna namna fulani mapenzi ya Bwana yatachelewa. Kwa hiyo akawepo analinda yale mapenzi ya Bwana. Lakini baadaye anatuambia wale watu walikuwepo na nia ya kumfanyia kitu kibaya. Ezra 3 mstari wa 10, maandiko anasema hivi: hata wajenzi walipoweka msingi, hebu sema msingi, msingi wa hekalu la Bwana, wakaweka makuhani wamevaa mavazi yao wenye baragumu na Walawi wana wa Asafu wenye matoazi, ili wamhimidi Bwana kama alivyoagiza Daudi mfalme wa Israeli. Oh, ushangilie tena simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Tunaona tena wakati mwingine Mungu alimuinua kwa nyakati zingine tofauti mtumishi wa Mungu Ezra. Maandiko yanasema kwamba hekalu la Mungu nalo lilikuwepo limebomolewa, limevunjwa, limeteketezwa. Lile ambalo Sulemani alilijenga kwa gharama kubwa, lakini likawa limevunjwa na maadui na kuteketezwa. Lakini mwishoni Mungu anakuja anamuinua tena Ezra kwenda kuweka msingi na kujenga tena kwa upya. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba hata wakati huo msingi wa nyumba ya Bwana ulikuwa umekwisha kuwekwa na malango yalikuwa yamekwisha kusimamishwa. Oh, karamasakarabuna. Ninaona kuna msingi fulani Bwana anaenda kwenda kuukamilisha katika maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Niko hapa nikwambie, safari yako ni ngumu na ina maadui, lakini uhakika wa kuwakunja maadui zako na kuwakanyaga wote ni 100% katika jina la Yesu. Haleluya. Safari yako ina moto mkali, lakini uhakika wa kuzima huo moto ni 100% katika jina la Yesu. Safari yako ina gharika nyingi za maji, lakini uhakika wa kuruka maji hayo ni 100%, wala sio kubahatisha, katika jina la Yesu Kristo. Wewe endelea kujenga msingi wako. Mahali pa kuweka mawe, wewe weka mawe. Pa kuweka kokoto, wewe weka kokoto. Unapopita kwenye mabonde na milima, wewe mwambie Bwana ya kwamba nisaidie niweze kujenga salama.
Nakwambia ya kwamba kukamilisha lazima unakamilisha. Wewe unayepigwa na wachawi, unayepigwa na mizimu, unayepigwa na maadui mbalimbali, unayepigwa na maneno, unayepigwa na vitu mbalimbali, wewe endelea kujenga, mwambie Bwana, oh rika paya na mosheke rebona, mimi ni baba wa mataifa, mimi bado ni mzima, nimepona kwa damu ya Yesu Kristo. Mauti haina sehemu kwangu, umaskini hauna sehemu kwangu, mimi ni lango la familia, laana haina sehemu kwangu. Haleluya, haleluya. Wewe tengeneza huo msingi wako, jenga huo msingi wako. Sikiliza, kuna wengine watakuja watajenga baadaye, lakini hawatapata maumivu unayoyapata wewe. Lakini unajua wewe kubali tu pamoja na Bwana. Mwambie Bwana, kuchimba msingi ni ngumu, kuweka msingi ni ngumu, lakini ninachojenga hapa ni furaha ya vizazi vingi vinavyokuja, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Na kuhakikishia vita unaopitia, watoto wako hawatapitia vita ya namna hiyo. Haleluya! You are finisher. Wewe ndio unamaliza hiyo vita, unafungua barabara, unachanja msitu, una grade, unafanya vitu vikubwa. Nisikilize, ndio maana juu yako kuna upako mzito uko juu yako. Haleluya, haleluya. Wewe kubali tu kutembea na Bwana. Mwambie Bwana, haijalishi hapa panachoma kama moto, hebu Bwana nivalishe viatu vya utayari miguuni mwangu, nivalishe viatu vya ushindi miguuni mwangu. Watashangaa unavuka mwaka na mwaka na mwaka na mwaka na mwaka. Haya magumu ulionao leo, kesho utayaona ni marahisi. Haya makubwa unayoyaona leo, kesho utayaona kwamba ni madogo. Haleluya. Glory to his name forever. Labda umeokolewa kwenye familia yenye laana, labda ni kwenye familia yenye mambo magumu ya uchawi, labda ni kwenye familia yenye mizimu mikali, labda ni kwenye familia ya aina yote ile. Labda Mungu amekutoa katikati ya watu ambao hawaeleweki. Wewe mwambie Bwana, hapa hapa lazima nijenge msingi, lazima nishushe bendera nipandishe bendera, lazima nifukuze giza nilete nuru. Are you ready? Are you ready? Pokea ufunguo katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Mtu ambaye huwa anateuliwa kwa ajili ya kufungua huwa anakuwaga na neema fulani ya ziada, na ndio maana anasaksiwa mambo mengi sana ili kuendelea kumuimarisha. Hebu sema, maisha niliyoyapitia watoto wangu hawatayapitia. Haleluya. Labda nikwambie tena kwa namna hii, labda inaweza ikakuingia zaidi. Mateso Yesu aliyoyapitia hakuna mtu mwingine awaye yote ambaye ameyapitia. Sisi wote ambao tumefuata nyuma yake ni raha starehe. Hata kama tunapitia lakini hatuwezi kumfikia. Nini maana yake? Kwa sababu yeye alikuwepo tayari, ni msingi, mweka msingi, ni wa kwanza. Malimbuko huyo ni wa kwanza, mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Maandiko yanasema kwamba alipigwa ili sisi tuwe huru. Haleluya. Alipigiliwa misumari mikononi ili wewe ukishika hela yako iweze kukaa, ili kile utakachokishika na mkono wako kiweze kufanikiwa. Alipigiliwa misumari miguuni ili kila mahali utakapokanyaga na nyayo za miguu yako pawe pakwako, upokee nguvu ya kupateka. Huyu ni mweka msingi. Ndio maana wewe huhitaji kufa tena msalabani, hapana. Ila wewe ni kujitwika msalaba wako kumfuata Yesu kila siku mahali aliko. Haleluya. Nini maana yake? Ni mweka msingi. Hayo mambo unayoyapitia, kaa ukijua ya kwamba kuna neema ya ziada iko juu yako, na hiyo neema ya ziada ndio hiyo ambayo inakufanya bado unaendelea kuwepo. Wewe ni kusimama tu ili uone uokovu wa Bwana atakaofanya juu yako. Haleluya, haleluya. Wewe ni mweka msingi. Na kuombea Mungu akutie nguvu, mwana wa Mungu, na kuombea ili usije ukaje ukamwangusha Mungu wako chini. Kila kidole kinachonyoshwa juu yako kitakatika, lakini wewe bado utaendelea kudumu. Haleluya. Lakini usiogope, wewe simama na Bwana. Mwambie Bwana, mpango wako na kusudi lako la kuniweka chini ya jua, nataka niende nikalikamilishe. Hebu fungua Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 9. Basi Bwana akamghadhibikia Sulemani kwa sababu moyo wake naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili, akamwamuru katika habari ya jambo hilo hilo asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana Akamwambia Sulemani, kwa kuwa umefanya hayo, unaona wala hukuyashika maagano yangu na sheria zangu nilizokuamuru, hakika nitaurarua ufalme usiwe wako, nami nitampa mtumishi wako. Jamani, mbaya eh? Yeye amewekwa ili ajenge msingi, akachafua, akaharibu. Mungu akamwambia sasa na kutoa kwenye system ya kujenga msingi, alafu na kurarulia ufalme wako. Haleluya! Jitenge mbali na dhambi, mwana wa Mungu. Mara nyingine waga dhambi ni kama chungwa zuri kubwa lililoiva, lakini ndani yake ni tindikali. Kwa hiyo maisha ya mjenga msingi lazima yawepo ni maisha ambayo ni ya kujitenga na kujikana. Kama ukijua kwamba adui anakutafuta wewe kwa ajili ya jamii ya kwako, adui anakutafuta wewe kwa ajili ya kanisa la Bwana, adui anakutafuta wewe kwa ajili ya taifa la Bwana, adui anakutafuta wewe kwa sababu fulani, kwa sababu ya Israeli. Angalia, Yusufu alikuwa anatafutwa ili maisha ya watu yaweze kuteketea. Huyu Sulemani naye alitafutwa na akashikwa akapatikana. Alipopatikana, shetani akawepo amefanikiwa kuikamata nchi nzima. Hebu Mungu wangu akupe neema. Sio kazi ndogo, inahitaji moyo wa ziada, inahitaji saburi na neema ya uvumilivu. Kwa hiyo jitunze sana, usiingize mambo ya dhambi. Asante Bwana. Sasa kwa sababu nimekufundisha hili neno la imani, ninaomba sasa, lakini nataka nikuombee kwa imani. Takasa watu wako Bwana, walioacha nafasi zao. Bwana wa uzima wasaidie, warehemu, ulioweka kama wajenzi fulani maeneo mbalimbali, lakini sasa wameacha, wamekatishwa tamaa na urefu wa barabara. Barabara imekuwa ndefu mno kwao. Ninawaombea huruma zako Bwana Mungu wa majeshi. Saidia huyu anayepita mahali pagumu, anayepita kwenye majoka na majoka, anayekata mambuga na mambuga, anayechanja majangwa na majangwa, anayesafa kwa muda mrefu. Bwana msaidie huyu afike kwenye nchi ijayo maziwa na asali, kwa damu ya Yesu Kristo. Mpe kutoka salama kwenye hilo jangwa, jangwa la madeni, jangwa la magonjwa, jangwa la kukataliwa. Ni ukweli umemwahidia baraka, lakini kabla ya kicheko huja kilio, kabla ya asubuhi utangulia usiku. Imetupasa kustahimili mambo makubwa, imetupasa kustahimili majaribu mazito kabla ya kufuraha yetu Bwana. Mungu wangu akuone leo, Mungu wangu akuone leo. Oh my Lord Jehovah Yahweh, Bwana Mungu afanye kitu kwako. Mungu amekuweka ili ukafungue mlango wa nyumba ya kwenu. Mungu amekuweka ili ukafungue mlango wa hili taifa. Mungu amekuweka kama sababu ya imani, sababu ya uokovu. Usikatishwe tamaa, hata kama majeshi ni mengi yanatumwa kwako, Bwana atayapiga yote moja baada ya jeshi lingine. Yataporomoka yote, yatakuacha. Nguvu ya Bwana itakuzingira. Usiterekeze familia yako mama, baba, usiterekeze familia yako. Hiyo ni vita ndogo tu, itapita. Kisichopita ni neno la Mungu peke yake. Kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe mama unayepitishwa jangwani, wewe baba unayepitishwa jangwani, wewe mwanafunzi unayepitishwa jangwani, usikate tamaa. Imekupasa kuvumilia. Asubuhi yako inakuja mara. Wewe ambaye ndoa imekuwa msiba, Bwana Mungu afanye kitu kwako. Bwana Mungu afanye kitu kwako.